Fanya kitu ya kwanza, si ati tunachukia Ruto. Uongo ya Ruto ndio imefanya tumeanza one term movement. Uongo ya Ruto ndio maana imefanya tuko hapa. Kitu ya kwanza, kwa hii one term movement ndio tumeianza, si ati tuko hivi. Next week tunataka tuende Nakuru. The other week tunataka kwenda Mombasa. So hii one term movement venye tumeianza hivi ni kitu itakuwa ikijulikana Kenya mzima. So tukisema one term lazima eh? One term Lazima Ruto mwenyewe ndiye aende.
Lazima aende.
Na adui wetu ni William Samoei Ruto. Hatuna adui mwingine. Huyu muongo ndiye adui wetu. Kitu ya kwanza tunataka tuulize Ruto, shida gani aliona kwa NHIF? Akatoa NHIF akaleta SHA. Na ile wakati alikuwa deputy president, atuambie NHIF ilikuwa na shida gani? Akatoa NHIF akaleta nini? Akaleta SHA. Juzi hapa William Samoei Ruto amechukua watu waende wapi? State House. Na sisi tunatoa ushuhuda, sisi ni wenye walienda State House. Na hapa jana tu kuna mtu alishikwa na pikipiki na polisi. Anasema logbook iko wapi? Logbook ati hii pikipiki ilitoa wapi? State House. Mbona watu walipewa pikipiki bila logbook? Tukitaka kujua Ruto ni muongo. Mtu ameshikwa na pikipiki akauliza logbook yako iko wapi? Pikipiki nilipewa State House. How comes unapewa pikipiki bila logbook? Hiyo ni kitu ya kwanza. Ama State House ilikuwa logbook. So tunataka kujua Ruto ni muongo ukweli. Ruto alisema yeye akiweka Biblia chini atapangana na wamama mboga na watu wa pikipiki. Atuambie CS mgani ni mama mboga kwa watu serikali? CS mgani ni mtu wa pikipiki na watu wa pikipiki pia ni wasomi. So William Samoei Ruto tukiongea hapa tuko na ushuhuda yake mingi. Hapa juzi Governor Sakaja alikuwa anataka kutolewa. Kama si William Samoei Ruto na huyo mwenye alishikana na yeye wakakataza Sakaja asiende nyumbani. Sasa hii Sakaja angekuwa wapi? Nyumbani. Lakini juu William Samoei Ruto walikaa chini na jamaa fulani kando ya tent, wakasema Sakaja asiende nyumbani. Na sasa hizi ma MCAs wanaenda wapi? Ma MCAs wanajiuzulu kwa ofisi. So watuambie William Samoei Ruto, shida gani kama sisi wana Kenya tukiona corruption, tukijaribu kufinya hii serikali, si pia tunafinywa? Ya tatu, Safaricom saizi nadhani Kenya iko na freedom of speech. Safaricom saizi imetoweka, ukiongea tu hivi wana hack kila kitu, details zako zote na unakujiwa. Shida gani hii? Wakati ya Uhuru Muigai Kenyatta hakukuwa na shida kama hizi. Inamaanisha saa hizi Kenya hatuna freedom of speech. Ukijaribu kusema kitu, kujiexpress, unakujiwa. Kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, manyumba alikuwa amejenga, watu wenye walipewa manyumba saa hizi wanatolewa kwa hizo nyumba. So inamaanisha hii serikali ya William Ruto ni serikali ya uongo. Ni ya uongo, si uongo?
Uongo.
Hii serikali ya William Samoei Ruto ni ya uongo. Na hatuwezi kubali kitu kama hiyo. So one term movement venye tumeanza sasa hii, next week tuko Nakuru, the other week tunaenda place nyingine, inataka kujulikana Kenya mzima. Sisi kama vijana sasa hii tumeanza one term movement ya kutetea wananchi. Hii one term movement si ati tunachukia Ruto, tunafinya Ruto afanye kazi kwa wananchi. Hii one term movement tukiwa hapa tunakutetea wewe ambaye huna kazi upate kazi. Hii one term movement tunafinya wale ma MPs ambaye wanaiba na William Samoei Ruto waende nyumbani. Sasa hii coming 2027 tunahitaji nyinyi vijana wenye msama hapa. Nyinyi pia mkue kwa ballot. Mwanze na ma MCAs, mkue MPs, mkue governors. Nyinyi pia mko na future kama wale viongozi ambaye wanaiba na William Samoei Ruto. Uliona wakati Riggy G alikuwa anarudi Kenya. Mtu kama huyu ndugu yetu huyu mtu wetu Ngothe wa Ngothe. Sasa Ngothe wa Ngothe huyu mnataka kumuua. Serikali ile kuulizwa, ulikuwa unataka kuua mtu kama huyu upate nini? Mtu kama Ngothe ako na nini? Ngothe wa Ngothe tunachapa tu mguu hapa kila siku hapa. So yeye akikuua anapata faida gani? William Samoei Ruto anapata faida gani? Na hizi vitu zote zinafanyika, si ati ajui, anajua kila kitu ambayo inafanyika hapa. So sisi tunasema sisi kama team one term tuko hapo katikati, tunafinya hii serikali na hii movement ambayo tumeanza tutaifinya hadi mwisho. Mwisho nikimalizia, nataka kuongea wale viongozi ambao wanafanya kazi. Kuna kiongozi fulani tungekuwa na umama kama hawa. Huyu mama anaitwa Mary Justus. Mary Justus, ile movement ambayo ameanza na foundation yake. Huyu mama ni ambaye mama anachapa kazi. Kama huyu mama mngekuwa mnaweza fanya kazi kama huyu Mary Justus. Juu Mary Justus mali yako sahihi. Imagine hajachaguliwa kama MP. Lakini ukienda kwa constituency yake, light inawaka sahihi, street lights anaweka. Ukienda kwa constituency yake, Mary Justus anajenga mabarabara, sahihi barabara zimenyoroka na anatumia pesa yake. Sasa hii ukienda hapo kuna mama wazee niliona hivi, mimi nimeshuhudia nikiona hivi. Mary Justus amebadilisha maisha yao na kuwajengea nyumba mpya. Unaona? So tungekuwa na viongozi kama wale, ni venye hao viongozi wetu wengine wanapewa kazi na wanabadilika. Lakini saa hizi tuchague wale viongozi wenye wameanza kufanya kazi before wachaguliwe.
Usikuwa unataka nichague, nitafanya. Sasa hiyo sitaki, nitafanya tukuchague. So Bahati constituency, nyinyi mko na bahati kama nyinyi. Juu sasa hivi pia Mary Justus amesema atatutembelea hapa na ata make sure pia vijana wa Jacaranda pia amewapea kazi. Nasikia? So sisi tukitetea hii one term movement inamaanisha hii switch tumeanza kufinya itaanza kuleta nini? Matunda hapa. Na tulete matunda sisi kama vijana tuwachane na handout. Kenye inatuumiza ni handout. Umepigia mwanasiasa simu nitumie. Juu akishakupea huwezi enda kwake akusaidie, alishakupea ama ashamalizana na wewe. So tukae hivi tafadhali, watu wa Bahati constituency mshikane mkono ya Mary Justus coming 2027 akuwe incoming MP, kila kitu itakuwa sawa. Kwa hayo machache, one term movement tunazidi kuregister watu, mzidi kukuja wengi, tunawaregister. Registration ni free. Hii one term movement ni kutetea wananchi, tuna register free. Jina yako tu ndio unaleta, tunaweka kwa list, kila kitu inakuwa sawa. Kwa hayo machache, asanteni sana na Mungu awazidi kubariki, hata kama Kenya ni ngumu hivi.
Kwa brief bana. Kwa sababu tulikuwa tumefunga.
Okay, thank you so much.
Had Gachagua remained the deputy president, do you think that the ground in the mountain would still be as rough to the president as it is right now?
Okinyi, I've just told you, look at the images that were coming out of Kenya, including the Mount Kenya region, in the run-up to the voting of the finance bill. Part of those images was a member of parliament from Molo, house being burnt and being stoned by his neighbors. Part of those images was the CDF officers for Ichungwa almost being burnt, torched. Part of those images, you will see the people of Laikipia occupying the women reps office, threatening to burn it. Gachagua was with Ruto at the time, but you are seeing the turmoil in the mountain and the rest of the country. So you should ask yourself, why were people acting with so much anger when Gachagua, who now you claim is their leader, was in the government? They were acting against his administration. He was part of that administration. So it tells you the issue was the economy. It was not personality. Ruto is trying to turn it to be personality. He's trying to make it about him and Gachagua. That is his plan of trying to hoodwink the mountain back. That the problem was Gachagua, not me. Your turmoil, your pricing is because of Gachagua. So he's trying to explain himself to them why Gachagua was impeached and how he was not involved. Because he lacks that kind of conversation. Because now it is reduced to personality, not the issue which is unable to address. And the issue is the economy. As I've told you, on the 25th of June, Gachagua was deputy president to Ruto. And people in the mountain and the rest of the country were up in arms. If it was the love for Gachagua, people will have stayed at home because he was holding the office. But it was the economy. And I do believe it is still the economy. Go to any gathering where two or more are gathered as Kenyans. Somewhere in that conversation, the issue of the economy will come up and how the economy is doing badly.
So do you think that the president doesn't understand why he lost that particular vote-rich region?
He understands, but he hopes to hoodwink and turn the people away from the real issue to be a personality contest between him and Gachagua. That is what he wants. Because if it's a contestation between him and Gachagua, then he has a fighting chance. That's what he wants. So he'll be campaigning on Gachagua is bad, Ruto is bad. That becomes the campaign. But if it is the economy, everybody owns the economy in their pockets. They can feel it.
But I don't even see, even if we argue on that front, I don't even see how that would actually be of benefit to him, because you go to these people assuming he is the leader, Rigathi Gachagua, you tell the people that, look, your man is bad and that is why I took him out.
No, the point is, you reduce to personality, not an issue.
Do you still convince them?
Personality, people form an opinion about an individual based on different parameters.
Yes.
So he has a fighting chance if it is the contest between him and Gachagua, who is good.
How does he have a fighting chance?
He has a fighting chance because you're arguing on whether you like Gachagua or me. There is no issue.
I mean, if we go down to the personalities, this is one of our own.
Okay?
So why would you have him impeached and then justify that?
No. So yeah, so the point is, because he's impeached him, but put is another mountaineer. Yeah.
Okay.
If it's a question of, you know, he was removed, but then the next is mountaineer. So it becomes personality politics.
That one has a fighting chance, even if he's not winning, but he has a fighting chance. But on the economy, he has no fighting chance.
Straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya, just the way we love it, how we keep it at. Kenya, we eat, sleep, Kenya, behave as a Kenya. My sexy ladies know how to put it out. Kenya, how we rock it, how we bring it all.